Wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, nini umekiona cha zaidi
Kwa Simba
kwa timu zote?
nafikiri Yanga hakuna cha ziada, yani hakuna cha tofauti ambacho walikionyesha. Yanga wameendelea kutuonyesha ubora ambao walikuwa nao toka msimu uliopita. Watakachokifanya msimu ni kuendelea kumaintain baadhi ya mafanikio ambayo wameyapata kwenye hii misimu mitatu. Mfano kutetea taji lao la ndani, kutetea kombe la shirikisho la kwetu hapa la ndani, kuangalia namna gani ambavyo wanaweza waka maintain pia mafanikio ya kimataifa, michuano ya kafi. Kwa Simba nafikiri Simba Azam wao msimu uliopita ndo alianza kutengeneza timu. Kuna baadhi ya sajili ambazo wamezifanya, wao wapo kwenye nafasi ya kupambania sasa mataji. Yanga wapo kwenye nafasi ya kutetea mafanikio yao. Azam wapo kwenye nafasi ya kuyatafuta sasa mafanikio, wapambane sasa, kama inawezekana ligi, inawezekana labda shirikisho ya ndani ama Champions League. Hata Champions League msimu uliopita kwenye mashindano ya CAF Azam hawakuwa na ushiriki mzuri, walitolewa hatua za awali na nani wale na Bahir Dar. Kwa hiyo kwenye tournament zote bado Azam wanatafuta mafanikio. Kwa hiyo wao wapo kwenye nafasi ya kutafuta mafanikio, huku Yanga hapo kwenye nafasi ya kumaintain mafanikio yao. Simba hapo kwenye nafasi ya kutengeneza kikosi, coach mpya, wachezaji wapya. Inaweza kwenye kutengeneza timu saa nyingine kwenye baadhi ya mechi unawezekana ukawa unapata tabu, matokeo hayaji kama unavyofikiria. Kuna baadhi ya mechi hautacheza vizuri. Mfano tumeona dhidi ya Coast Simba alishinda, lakini mashabiki wengi hawakuwa na furaha na performance ya timu yao. Ile inatokana kwamba wapo kwenye kipindi cha kutengeneza timu, performance haiwezi kuwa, yani haiwezi tu kuclick mwanzoni mwa msimu, hali ya kuwa unatengeneza timu, unahitaji time wachezaji wazoeane, chemistry ianze kuonekana baina ya mchezaji na mchezaji, maelewano yawe mazuri. Mfano kwa misimu mingi iliyopita kwa Simba ilikuwa ni namba 10 Chama na washambuliaji wake. Kulikuwa kuna partnership nzuri sana baina ya Chama labda na mtu kama Baleke au Chama na Moses Phiri, Chama na kina Kagere. Kulikuwa kuna hayo maelewano, lakini kwa season hii namba 10 mpya, washambuliaji wapya, hakuwezi kuwa na maelewano ghafla ghafla, inabidi it take time kidogo tuone Ahoua labda anatengeneza partnership gani yeye na kina Mukwala ama mshambuliaji mpya ambaye atakayeletwa. Kwa hiyo Simba hapo kwenye nafasi ya kutengeneza timu haiwezi kuwa rahisi, ita take time kiasi fulani. Kuna baadhi ya matokeo ambayo yatakuwa yanatokea sio mazuri, kuna baadhi ya performance ambazo zitakuwa zinatokea zinaweza zisifurahishe watu, lakini hichi ni kipindi ambacho hakiwezi kukwepa, lazima akipitie. Wachezaji wanatakiwa kumsupport coach wao vizuri sana. Yaani halitakiwi kuwa jukumu la coach peke yake, inatakiwa liwe jukumu hata la wachezaji kuhakikisha mambo yanaenda vizuri sana. Kila mchezaji atumie ubora wake kuinufaisha Simba. Mfano tumeona Mutale, kila mtu anafahamu speed yake, technically anaweza ka operate kwenye maeneo tight, lakini bado hajafanikiwa kutumia talent yake kuinufaisha Simba. Kwa ni jukumu la wachezaji na kocha wao kushirikiana, kuweka nguvu zao kuhakikisha kwamba kuna sehemu wanafika.
Tukibaki hapo kwa Simba Sports Club, naona umemzungumzia Steven Mukwala, kitu ambacho watu wengi walitegemea makubwa, na ni mchezaji ambaye anaonekana anakosa nafasi za wazi kabisa, na mwenyewe ulisha sababu ambayo Simba wanataka kumchukua striker mwingine.
Nafikiri tatizo la Simba sio kutokuwa na mshambuliaji wakati wa maana peke yake, lakini hata namna ambavyo timu ina operate kwenye eneo la mwisho hai operate vizuri. Timu haijatengeneza nafasi za kutosha. Mukwala kwenye mechi tatu, nafikiri nafasi kubwa ambayo amepoteza ni nafasi moja tu. Tena sio nafasi ambayo labda imetengenezwa sana, yani nafasi tu ambayo ilitokea ghafla dhidi ya Coastal akaipoteza ile nafasi. Ukitoa ile, sidhani kama kuna chance nyingine ambayo Mukwala ameipoteza. Kwa hiyo kwa Mukwala hivi sasa hatuwezi kutoa hukumu kwamba ni mbaya ama ni mzuri, japokuwa kuna baadhi ya sehemu unaweza kuona labda anatakiwa kuboresha, na sio yeye peke yake, ni wachezaji wote wa Simba. Kuna sehemu inaonekana haija click vizuri. Mfano ni maelewano baina ya mchezaji na mchezaji ama usahihi wanapolikaribia lango la mpinzani. Yaani hilo ni eneo ambalo linasumbua wachezaji wengi wa Simba. Sasa sio jukumu la mchezaji mmoja kuhakikisha yote yanatokea kwenye usahihi. Kwa kama watu watataka kutumia hukumu ya kwamba zimetengenezwa nafasi ngapi na Mukwala amezikosa, mechi tatu Mukwala ametengenezewa nafasi moja tu.
Sasa huwezi kumjudge mshambuliaji hali ya kuwa timu imetengeneza nafasi moja kwenye mechi tatu. Ingekuwa nafasi zinatengenezwa kwa wingi alafu mshambuliaji anazipoteza, tungesema kwamba ratio yake ya utumiaji wa nafasi sio nzuri, lakini bahati mbaya timu haitengenezi nafasi. Kwa hiyo hata akiletwa mshambuliaji mzuri kiasi gani, hakuna mshambuliaji ambaye atakuwa anafunga magoli kila siku from nowhere. Mshambuliaji yoyote atataka atengenezewe nafasi ili aweke mpira kambani. Kwa hata ikitokea Simba analeta mshambuliaji mwingine, bado atakuwa na kazi ya kuifanya kwenye kiwanja cha mazoezi kuhakikisha ile safu yao ya ushambuliaji inacheza kwa maelewano baina ya mchezaji na mchezaji, then nafasi ziwe zinatengenezwa ili huyo mshambuliaji ambaye watamleta aweze kushine. Bila hapo sifikiri kama kuna namna ambavyo kuna mshambuliaji yoyote duniani ambaye anaweza akafunga tu magoli bila nafasi kutengenezwa.
Ujio wa Ateba ambaye inasemekana ndio striker ambaye anasajiliwa Simba Sports Club Mkameruni kutaongeza nini kwenye kikosi cha wana Lunyasi?
Mimi sijui kutaongeza nini kwa ajili mchezaji mwenyewe simjui. Alafu hata tukiangalia takwimu zake tunaambiwa kwamba kwenye michezo 16 ya ligi amefunga goli moja peke yake. Kwa hiyo ukiangalia takwimu zake peke yake ni zinakutisha. Kama mshambuliaji goli moja kwenye mechi 16 sio takwimu ambazo zinaridhisha kwenye dunia yoyote. Yaani sio takwimu ambazo mshambuliaji anaweza akainuka nazo kifua mbele kwamba mimi nimefunga goli moja kwenye mechi 16, mimi ni bonge la striker. Hapo kuna shaka, lakini saa nyingine huwezi kumaliza maneno yote kwa takwimu tu za mchezaji. Unahitaji labda kumuona uwanjani, kuona labda huko kwa nini alifunga goli moja, huku anamhitaji wamekiona nini mpaka wameamua kumsajili. Kwa ni vyema tukawapa time Simba, tukaona labda wameangalia nini kwenye huu usajili, alafu baada ya muda tutakuwa kwenye sehemu nzuri sana ya kutoa mawazo yetu kwa ajili wachezaji wengi wa Kiafrika wakisajiliwa labda kutoka nchi za Kiarabu, sijui nchi za Afrika Magharibi, tunakuwa hatujawafuatilia. Yaani mimi ni ngumu sana kuwa naangalia ligi ya Kongo, sijui ligi ya Kameruni. Kwanza hakuna hizo access. Kwa hiyo tunasubiri kwanza tuone, alafu ndo tutakuja kutoa perceptions zetu. Kwa hiyo siwezi kusema lolote kwa Ateba, siwezi kutoa lolote kwa Ateba, nasubiri nimuone, lakini kusema ukweli kwa takwimu zake hadhiridhishi kama mshambuliaji.
Kocha Fadlu ana kazi gani ya kufanya sasa, na ligi ishaanza na michuano mbalimbali na pia kule shirikisho?
Fadlu kazi yake ni kuwatengenezea timu wana Simba. Na hii unajua watu kwenye mpira wana tabia kwamba kila kitu kifanywe na kocha, lakini sio kazi ya coach peke yake. Ni kazi ya wana Simba wote, mashabiki kusupport timu yao, viongozi kusupport club yao, wachezaji kusupport mbinu za mwalimu wao. Ukimwachia tu kila kitu mwalimu, kuna sehemu atakwamia. Anahitaji pia support ya wachezaji. Kama nilivyosema mwanzo, kuna baadhi ya vitu uwanjani vinatokea kwa ubora wa mchezaji, kuna baadhi ya vitu uwanjani vinatokea kutokana na maelewano ya mchezaji na mchezaji. Fadlu yeye atakachokifanya ni kujaribu kuimplement baadhi ya falsafa zake kwenye squad ya Simba. Kinachobaki ni jukumu la wachezaji kuwabeba maelezo ya mwalimu wao. Tunategemea jinsi ambavyo hao wachezaji wanaendelea kudumu kwenye kiwanja cha mazoezi mara kwa mara, ndivyo ambavyo wataendelea kusomana. Mfano kwenye eneo la ulinzi, lazima ujue madhaifu ya partner wako. Mfano kama wewe ni namba 5, mimi namba 4, unajua kwamba huyu tabia yake ni hii, kwa hiyo mimi natakiwa kufanya hivi. Lazima mjue kwenye lile eneo kiongozi ni nani, ama kwenye eneo la ushambuliaji lazima muwe mnajua kwamba huyu mshambuliaji wetu run zake ni hizi, tabia zake ni hizi, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingine havibaki kuwa kwa coach peke yake, vinakuja hadi kwa wachezaji wenyewe. Wanatakiwa kumsupport kocha wao, watengeneze maelewano. Mchezaji wewe mwenyewe jipime, game yako inapelea wapi, unatakiwa kuongeza nini. Mfano Kijiri toka yupo Singida unaonekana final product yake sio nzuri, na hata kwenye hizi mechi ambazo amepata nafasi ya kucheza tumeona mipira mingi inapotea kwake. Kwa hiyo ili Simba wanufaike na Kijiri, inabidi Kijiri anoe final ball yake, sehemu ya kuweka pasi, sehemu ya kufinish. Tunaona jinsi ambavyo kocha anapenda anavyowatumia mafullback wake, sio kwamba anabaki tu nyuma. Wao ndo ambao wana act kama mawinga timu ikiwa na mpira. Kwa hiyo wewe kila siku ukiwa mipira inapotea miguuni kwako, of course atakuja kulaumiwa coach kwamba timu haiflow vizuri, lakini wewe ndio sababu ya timu isiflow vizuri, kwa ajili tukikupelekea mipira, mipira inapotea kwako. Kwa hiyo lazima uboreshe sehemu ambayo inapelea kwenye game yako. Kwa hiyo Hata viongozi pia lazima nao wajue kwamba timu yao ipo kwenye nafasi gani. Yani kama mpo kwenye nafasi ya kutengeneza timu alafu mkajibebesha pressure ya kupambana na baadhi ya watu, mnawezekana mkawa yani mnajibebesha pressure sehemu ambayo sio stahiki. Yani nyie mpo kwenye kutengeneza timu, mnataka kila kitu kitokee kwa wakati huo huo. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta labda mnamlaumu kocha, mnafanya hivi. Kwa hiyo kutengeneza timu kuanzia chini haijawahi kuwa rahisi na sio kazi ambayo inatakiwa kufanywa na coach peke yake, ni kazi ambayo inatakiwa kufanywa na club yote kiujumla, kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji na bench la ufundi. Lakini muhimu sana ni bench la ufundi, viongozi na wachezaji wenyewe. Bench la ufundi, viongozi wakikosa utulivu kidogo, akija na maamuzi ya kukurupuka, basi wanaweza akakivunja hichi ambacho tunaona kinaanza kutengenezwa, alafu akarudia tena upya. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo inatakiwa ifanywe na Simba wote kiujumla.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba scouting ya Simba hapa, kama ulivyomzungumzia Ateba kwamba ana bao moja kwa mechi 16, ina maana bado scouting ya Simba haipo makini, tofauti na vile ambavyo Young African